Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 9 ya mkasa huu wa Nimekukumbuka Mama. Mtunzi na mwandishi wa mkasa huu ni yeye Saad Salum Zola. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari za simu 0688 383183. Sauti hii inanguruma kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Zuena alikwenda kumtembelea Sadi. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Zuena alikwenda kumtembelea Sadi, na baada ya maongezi yao wakaachana. Sadi anaendelea kutuelezea mkasa wake wa kweli. Basi ungana nami ili kupata kufahamu huu mkasa, nini kimeendelea zaidi. Rehema kipi kimemkuta? Sadi alikataa kuambiwa masuala ya mdogo wake. Je, unajua ataka kuambiwa nini? Basi endelea kuungana nami. Niliingia ndani ya gereza huku nikiwa na maumivu makali sana moyoni mwangu baada ya kupata taarifa mbaya juu ya kifo cha bibi yangu. Huyu alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea sana katika ushauri wangu. Alikuwa ananipa matumaini pale nilipokata tamaa. Alikuwa ni mtu wa kunifariji kipindi ambacho nilikuwa na huzuni. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana mara baada ya kifo cha mama. Kwa kifupi, alikuwa mtu muhimu sana kwangu. Hayupo tena duniani, ameondoka. Mbaya zaidi, nilishindwa hata kuhudhuria mazishi yake. Mazishi ya kifo chake inaniuma sana. Nilishindwa hata kupata usia wake. Ndiyo, si nilikuwa gerezani kwa kesi ya kuzushiwa. Niliumia kupita maelezo. Mara nikaanza kukumbuka maneno aliyokuwa anasema yule alikuwa mke wangu. Kuna kitu alikuwa anataka kuniambia juu ya mdogo wangu, tena mdogo wangu kipenzi Rehema. Siku ile alipokuja kwa mara ya kwanza kuniona kule gerezani, lakini nilimkatisha kwa kuwa sikutaka kabisa kusikia habari yoyote inayomhusu Rehema. Mtu alinifanya mimi nifungwe gerezani bila hatia yoyote. Kumbe ni nani? Bila yeye nisingefungwa kifungo cha maisha. Kuna wakati nashindwa kabisa kuamini. Sijui Rehema alikuwa amelogwa. Kweli nimeamini. Damu nzito kuliko maji. Nikajikuta namkumbuka mdogo wangu kipenzi Rehema. Huruma ikaanza kunijia. Nilikuwa sijui anaishi vipi huko uraiani. Mdogo wangu Rehema baada ya kuletea majanga aliamua kwenda kuishi kwa baba yake mzazi na mama yake wa kambo. Kwangu niliona sio sehemu sahihi kabisa kwake. Ule usemi wa wahenga usemao mjasiri aache asili yake ndicho kitu kilichotokea. Rehema aliendelea tabia zake zilizokuwa na maadili kwa jamii. Kumbe alikuwa amejiunga na kikundi cha wanawake wanaojiuza. Yaani alikuwa ni kahaba. Alifanya hivyo kwa siri sana, bila mama yake wa kambo kujua wala babake mzazi. Tabia ya mtu ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kubadilika. Mdogo wangu Rehema alishindwa kabisa kuacha tabia ile. Akaendelea kufanya ufuska siku zote. Panapofuka moshi ujue kuna moto. Kuna wakati babake aligundua kila kitu. Ni hii baada ya kuona picha zake za ngono zikisambaa kwa mtandaoni. Ndiyo, alikuwa maarufu sana kwenye mambo yale. Watoto wa mjini wao wanasema connection. Sijui ni nani aliyesambaza picha yake mtandaoni. Nafikiri ni mmoja kati ya wanaume washenzi aliwahi kuwapa uroda. Ilikuwa ni aibu. Ilikuwa ni aibu ya mwaka. Alimdhalilisha sana baba yake. Kitendo kile kilimfanya babake achukue maamuzi magumu sana. Alishindwa kabisa kuvumilia. Alimuita na kumwambia, kwa hili ulilofanya siwezi kuvumilia.
Siko tayari kabisa kukuona ukiendelea kuishi hapa. Sikutaki nyumbani kwangu. Wewe umekuwa ni wakala wa shetani. Inawezekana hata kaka yako Saadi hakuwa na kosa lolote lile. Alishindwa kuvumilia upuuzi wako. Tena kuna uwezekano mkubwa sana hata ile kesi ulimsingizia, mshenzi wewe. Mama yake wa kambo naye alikuwa na machache ya kumwambia. Akamwambia, tazama ulivyokuwa mtu wa ajabu, yaani umejua kutudhalilisha, una hata haya, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Toka, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Ndugu wangu Rehema akajikuta yupo katika wakati mgumu sana. Alikuwa hajui aende wapi. Tayari alikuwa hana mama, hana baba. Kwa sababu babake alikuwa ashamtimua, aliamua kumkana. Na mimi kaka yake ndo nilikuwa gerezani nikitumikia adhabu yangu ya kifungo cha maisha. Asikwambie mtu bwana. Haya mambo magumu sana. Usiombe yakukute, utajuta. Nimemkumbuka sana kakaangu. Alikuwa mtu muhimu sana kwangu. Alipigania maisha yangu muda wote. Nafsi yangu inaniuma sana. Sijui nitakuwa mgeni wa nani. Kweli nimeamini. Chura hana umuhimu wa maji pindi anapokauka. Hatimaye leo yamenikuta. Sijui itakuwaje. Haya bwana. Ule usemi wa wahenga usemao asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu ulitimia. Ulifika wakati sasa walimwengu wenyewe kumfunza mdogo wangu. Wakati haya yote yakitokea, mimi nilikuwa niko jela na nilikuwa sijui kitu gani kinaendelea. Bibi yetu mzaa mama wakati wa uhai wake alikuwa na nyumba maeneo ya Sultani. Ni kabla mama yetu kufariki dunia. Hivyo marehemu babu yetu alimwachia makazi, na baada ya kifo chake kulikuwa hakuna mtu katika mjengo ule. Ilimlazimu mdogo wangu Rehema kwenda kuishi pale. Ndio angeenda kuishi wapi sasa? Aliweza kupata mahali pa kuishi. Tatizo ilikuwa ni jinsi gani angeendesha maisha yake. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Yule alikuwa mke wangu Zuena, alikuwa anakuja mara kwa mara gerezani kunitembelea, na alikuwa anataka kunipa taarifa juu ya mdogo wangu kinachoendelea huko Uswahilini. Siku hiyo alikuja akaniambia, kuna kitu nataka kukuambia Sadi. Nikamuuliza kitu gani hiko? Hivi unajua maisha anayoishi mdogo wako huko Uswahilini? Najua hutaki kabisa kusikia taarifa zake, lakini kumbuka wewe ni kaka yake. Kuna wakati unatakiwa kusahau juu ya ubaya wake, unatakiwa kumsamehe mdogo wako. Sikiliza Zuena, mdogo wangu Rehema nimeshamsamehe siku nyingi sana. Hii ni kutoka moyoni kabisa, lakini sintamsahau. Sawa basi, lakini kaa ukijua kwamba mdogo wako kipenzi dunia imemfunza. Zuena alikuwa anatamani kabisa kusema, lakini kila alipofikia hatua hii nilimkatisha. Sikutaka kabisa kusikia taarifa zake. Hivyo basi, Rehema aliishi maisha ya shida sana. Alikuwa hana kazi. Mwili wake ndio ulikuwa kitega uchumi. Alitumika vibaya sana. Muda mwingi sana alikuwa ananikumbuka mimi. Alijutia kwa yale aliyonitendea. Majuto ni mjukuu, ndio kauli aliyokuwa anaishi nayo huko Uswahilini. Muda mwingi sana alikuwa ananikumbuka mimi kaka yake. Hali yake ya maisha ilikuwa ngumu sana. Kuuza mwili wake pekee hakukuweza kuendesha maisha yake. Wanaume walimtumia vibaya na kumpa kiasi kidogo sana cha pesa. Alidhalilika kutembea na kila mwanaume alimuona mbele yake. Mtaani alibadilishwa jina, watu walikuwa wanamuita mchawi jombo. Yaani ukiwa na kinga tu unachukua mzigo. Na wengine walikuwa wanafanya naye mapenzi pasi hata kutumia kinga. Urembo wake ukaanza kuchujuka. Mtaani alionekana kama kituko.
Kuna wakati alipata ujauzito. Mbaya zaidi, hakujua ni wa nani. Alikuwa anatembea na kila aina mwanaume. Kila mwanaume alimfuata na kumpa taarifa zile, alimkana. Alijikuta yuko na majukumu makubwa sana ya kulea mimba isiyokuwa na baba. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana ambacho mdogo wangu kipenzi Rehema aliweza kujua umuhimu wangu. Muonekano wake ulikuwa kama chokoraa, kama sio mwenda wazimu. Haya mambo yasikie tu kwa mwenzako, usiombe akukute. Dunia aliiona chungu. Kuna wakati alikuwa anatamani kuchukua maamuzi magumu ya kujiua, lakini nafsi yake ilimsuta. Miezi, masiku yalizidi kusonga mbele mpaka ukafikia wakati wa kujifungua. Mwenyezi Mungu alimjalia akajifungua salama mtoto wa kiume. Akaanza kumlea mtoto wake kwa shida na raha. Akawa anaombaomba mitaani. Alikuwa anaomba misaada mtaani. Huku alikuwa anaendelea ile biashara yake ya kuuza mwili wake, yani ukahaba. Moja kati ya masiku aliweza kukutana na Zuena. Ni yule alikuwa wifi yake. Ni yule alikuwa mke wangu mimi. Alijisikia vibaya sana. Aliona aibu kupita kiasi. Unajua nini? Zuena anampenda sana wifi yake. Alikuwa hapendi kumuona akipotea. Na ndio maana aliyapigania sana maisha yake. Na hata alipomwona anapotea, alijaribu kumuonya. Kana kwamba haitoshi, alinipa taarifa juu ya mwenendo wake. Mimi na mdogo wangu Rehema tulimuona kama msaliti. Mdogo wangu Rehema alinijaza maneno kwa kusema wifi yake anamchukia kutokana na mapenzi yaliyokithiri kwa mdogo wangu. Nikaanza kumchukia mke wangu. Hii ilimpelekea yeye kudai talaka na kuachana na mimi. Hakutaka kuonekana mgombanishi. Kila kilichotokea huko mbeleni sitaki kabisa kukumbuka, kwani ndio chanzo cha mimi kwenda jela kwa kosa la kusingiziwa eti kesi ya ubakaji. Tena nimembaka mdogo wangu mwenyewe ambaye nilikuwa nampambania. Mpenzi msikilizaji, tuachane na hayo. Zuena mara baada ya kukutana na Rehema alimuuliza, ni wewe? Ni mimi wifi. Mbona uko hivyo? Wewe acha tu wifi yangu. Yaani najuta sana. Naomba unisamehe wifi yangu kwa yale niliyokutendea. Nilikuwa sijui nitendalo. Nafsi yangu inauma sana. Ulikuwa na nia njema sana kwangu, lakini nilikuwa na adui mkubwa sana. Niliweza kuvunja ndoa yako. Nikakuvunjia ndoa wewe na kaka pasi na sababu yoyote. Leo hii nauona umuhimu wako. Usijali, mbona mimi nishakusamehe tangu siku nimeachana na kakako. Nilijua tu iko siku utanikumbuka na kujua umuhimu wangu. Sitaki kukumbuka alopita. Je, uliwahi kwenda gerezani kumuona kakako Sadi? Hapana, nitaanzaje sasa? Kwani yule si kakako? Nalijua hilo, lakini mangapi mabaya nimemtendea. Nimekuwa msaliti mkubwa kwake. Unadhani ananichukuliaje kwa sasa? Yaani laiti ungejua yeye hana kinyongo kabisa na wewe. Alikwisha kusamehe kitambo. Kama ulikuwa hujui. Anakukumbuka sana. Muda wote anakuwaza wewe. Anatamani kukuona japo siku moja tu. Sitaki kabisa hata kuamini. Hivi ni kiumbe wa aina gani? Anatamani vipi kuniona mimi adui yake mkubwa? Kwanza sistahili msamaha wake. Sio tofauti kabisa na shetani. Hilo nalijua na najutia sana. Wewe acha tu wifi. Sikiliza wifi yangu. Kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kitu cha muhimu ni kwamba umelijua kosa lako. Huna budi kwenda gerezani kumwomba msamaha kaka yako. Na imani atakusamehe tu. Siku zote binadamu tumeumbiwa makosa. Yeye analijua hilo. Kwa kuwa ni mtu mwelevu kupita kiasi, basi atakuelewa. Unasema kweli wifi? Sijui itakuwaje. Fanya hivyo wifi yangu. Hebu tazama maisha unayoishi sasa. Huna thamani tena. Umeamua kuuza utu wako kwa kujidhalilisha. Umeamua kuuza utu wako kwa kujidhalilisha. Unachokifanya sio sahihi kabisa. Nakupenda sana wifi yangu na nitaendelea kukupenda zaidi. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo.
Mdogo wangu Rehema alijikuta akilia kama mtoto mdogo, akiwa na mtoto wake mdogo wa miezi kadhaa asiye na baba maalum. Baada ya wanaume kumkana, akaamua kufanya maamuzi magumu ya kuja gerezani kunitembelea. Siku hiyo alikuja na yule Zuena ambaye alikuwa wifi yake. Nikiwa niko gerezani, nilikuwa sijui kama kuna ugeni unakuja. Nilikuwa nimeshaanza kusahau juu ya mdogo wangu Rehema. Sikuwahi kuwaza wala kuhisi kwamba iko siku mdogo wangu ataweza kuja kuniona. Ni kutokana na mazingira tuliyoachana. Hatukuachana kwa amani kabisa. Ndiyo, lazima niseme ukweli katika hili. Hakuna asiyejua hili. Hata wewe mpenzi msikilizaji, nahisi masikio yako ni shahidi. Baada ya kufika gerezani, walikutana na mlinzi. Bia samahani sana kaka, tumekuja kumuona ndugu yetu anaitwa Saad Salum Mzola. Huyu hapa ni dada yake na mimi hapa ni mke wake. Yule mlinzi akamwambia, hakuna tatizo, taratibu mnaujua. Hapana, hebu tuambie. Hawaruhusiwi watu wenye watoto wadogo kuingia gerezani. Kwa hiyo itakuwaje sasa? Da, tunaomba msaada wako kaka. Huyu anakwenda kumuona kaka yake. Hii mara yake ya kwanza kuja huku na alikuwa hajui utaratibu huu. Fanya kila linalowezekana kaka. Hapana, hili liko nje ya uwezo wangu. Zuena alitumia ushawishi mkubwa sana kwa yule mlinzi wa zamu. Hatimaye alimkubalia mdogo wangu Rehema na wifi yake Zuena waliingia mpaka gerezani wakiwa na mtoto mdogo sana wa miezi kadhaa hivi, kwa msaada yule mlinzi wa zamu. Msimamizi wa gereza letu akanifuata na kuniambia kuna wageni wangu. Nikatoka gerezani bila kujua wageni hao ni wakina nani. Nilistaajabu sana baada ya kumuona Zuena akiwa na mdogo wangu Rehema, tena akiwa na mtoto mdogo sana. Unajua ni kitu gani kiliendelea? Hili ni bonge la simulizi la kusikitisha, naamini pia itakufundisha. Nimemkumbuka mama. Ungana nami katika sehemu inayofuata ya simulizi hii kujua mwendelezo wake. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni yule yule kijana machachari mkali wa hizi kazi aitwaye Saad Salum Mzola. Ili kupata simulizi hii na nyingine nyingi, usisahau kutufuata katika kurasa zetu. Kama ni mpenzi wa maandishi, unaweza kutufuata Facebook, Instagram, na kama ni mpenzi wa stori za sauti, basi unaweza kutufuata YouTube. Asante wewe mpenzi msikilizaji ambaye ulinipa muda wako kunisikiliza. Kama una changamoto yoyote inayokukabili, basi Mungu aende akatende miujiza juu yako.